Ametangulia kuzungumza. Kwa majina mimi naitwa Alhaji Dr. Seif Hassan Sulle, ni mhadhiri wa dini ya Kiislamu na mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Islaah Islamic Foundation, kampuni ya Sule Natural Medicine Company na kampuni ya Islaah Company Tanzania Limited, lakini pia mwenyekiti mstaafu wa vijana Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA Taifa, lakini pia mjumbe wa bodi ya utafiti ya mimea tiba bara la Afrika kutokea nchini Tanzania. Kwa hiyo na vijivyeo vyeo vidogo vidogo hivi vingi kidogo, lakini hivi nilivyovitaja vitutosheleze kufahamiana. Ndugu zangu, unapoongea na wasomi kidogo kuna vitu lazima vikae sawa. Leo tutakuwa na mambo matatu. Jambo la kwanza, tutakuwa na nasaha, mawaidha yanayotokana na mafundisho ya kitabu chetu cha Qur'ani. Bwana mkubwa uliyekaa kwenye jua njoka hapa. Lakini la pili, tutakuwa na dua ya pamoja. Alafu la tatu, nitawafundisheni nje ya kamera dua ya mafanikio, kwa sababu nyinyi ni wanafunzi na mimi sitaki kila mtu hiki nitakachokifundisha akidake. Nitawafundisha nje ya kamera. Nikisema hivi naeleweka? Kwa sababu unapokwenda vitani lazima ujue silaha za kubeba. Unapokwenda kupigana lazima ujue nani wa kumpa silaha. Waislamu tuna silaha nyingi sana za mafanikio, lakini mashehe wamekuwa na siri ya kuzificha baadhi yake kwa sababu ya kuhofia wajinga wasizitumie vibaya. Lakini pia huwezi kumpa adui yako silaha, anaweza kuwini yeye, alafu mwisho wa siku wewe kaferi. Tumeelewana sawa sawa, eh? Kwa hiyo nitawapa silaha moja muhimu, mnikumbushe nikisahau mwisho wa mawaidha yangu, na muishike. Na amini, mkiishika silaha hiyo hakuna atakayefeli kwenye masomo. Yaani mtafaulu wote. Yaani hakuna kichwa cha mtu kitachezewa na shetani aferi. Labda we mwenyewe uwe mvivu wa kusoma. Lakini ukihakikisha umesoma, kufaulu ni lazima. Yaani sio hiari, ni lazima. Tumeelewana vizuri? Unajua kuna dua za kulazimisha. Mwenyezi Mungu huwa analazimishwa kwenye baadhi ya mambo na anafanya. Swali tu linakuja, nani anamlazimisha na ana daraja gani? Sijui nimeeleweka? Sio kila mtu anaweza kumlazimisha Mwenyezi Mungu. Lakini wako watu wanaweza kumlazimisha Mwenyezi Mungu. Yaani anavyotaka yeye ndo Mungu anafanya. Kwa sababu tayari ameshakuwa na makubaliano nao, anavyotaka Mwenyezi Mungu na wao pia wanafanyaje? Wanafanya. Na siri ya kwanza inayokupa nafasi ya kumlazimisha Mwenyezi Mungu ili ufanikiwe, siri ya kwanza ni kuwa mcha Mungu. Kujiepusha na maasi na kujikaribisha na mema. Yaani jitahidi sana kuwa mtenda mema na hofu sana kutenda maasi. Kinachopunguza kwa kasi kubwa mapenzi yako na Mwenyezi Mungu ni madhambi. Yaani dhambi ndio kitu cha kwanza kinapunguza mapenzi yako na Mwenyezi Mungu. Alafu kuacha mema, yani kuacha ibada, yani kuacha mambo ya kheri. Yani kuacha mambo ya kheri inafuata. Kwanza ni kuacha mabaya. Yani ukiyaendea sana mabaya, ukiwa huyaogopi mabaya, urafiki na Mwenyezi Mungu unapotea. Na kuyafanya mabaya, urafiki na Mwenyezi Mungu unapotea kwa haraka zaidi kuliko kuyaacha mema. Nikisema hivi naeleweka vizuri? Yani unapoyafanya mabaya, chuki yako na Mwenyezi Mungu inakuwa kubwa zaidi kuliko unavyochelewa na kuacha kuyafanya mema. Jitahidi sana kuepuka na mabaya. Ni bora uwe huna mabaya na hutendi mema ya kutosha, kwa sababu yako mema automatically yatakuja. Kwenye maisha automatically mema yanakujaga yenyewe. Huwezi kuwa na yale makubwa ya kukusudia, lakini yale ambayo yako kwenye maumbile huwezi kuepukana nayo, utayafanya tu. Kwa hiyo siri kubwa ni kuacha mabaya Haraka sana. Na huu ndio unatengeneza urafiki baina yako na Mwenyezi Mungu, na hii ndio inakusaidia wewe kufanikiwa kumwambia Mungu chochote unachokitaka, na Mwenyezi Mungu atakifanya kwa wakati unaotaka. Mifano iko mingi, hatuna muda wa kuieleza, lakini leo kama nilivyosema tutakuwa na mambo hayo matatu. La kwanza tutaanza na nasaha fupi. Vijana, nataka niwaambie jambo, na kama wanafunzi naomba miyazingatie sana haya ninayotaka kuwaeleza. Elimu zote tunazozisoma duniani asili yake ni Uislamu. Uislamu ndiyo dini pekee imetanabahisha mema na mabaya. Ukisikia chochote ni haramu au dhambi, basi Uislamu ndo umeanza kukifundisha. Na Uislamu umeainisha haramu na dhambi bila ya kujali faida inayopatikana na kundi fulani. Wenyewe umeangalia madhara zaidi kuliko faida. Jambo lolote lenye madhara mengi kuliko faida, definition ya Uislamu kwa jambo hilo huwa ni haramu. Naeleweka vizuri? Ndiyo maana katika Uislamu pombe ni haramu. Pombe ni nini? Haramu. Lakini kwa serikali zimegawanywa. Gongo ndo haramu, konyagi halali. Bia ni halali, mbege halali, lakini ulaka ile pombe ya mataputapu haramu. Sa angalia, yani wameharamisha baadhi ya vitu wakahalalisha baadhi ya vitu kwenye jambo hilo hilo moja. Uislamu uko tofauti. Uislamu umeharamisha pombe yote kwa ujumla wake. Haina maana kwamba pombe haina manufaa. Inayo manufaa pombe, lakini madhara yake kwenye pombe ni makubwa kuliko manufaa yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameangalia madhara zaidi kuliko faida. Kwa kuwa faida ni chache, madhara ni mengi, basi hiyo ni haramu. Kwani nikuulizeni, muuza baa, mtengeneza kiwanda cha pombe hawezi kujenga shule watu wakasoma? Hawezi kununua mabasi ya usafiri watu wakasafiri? Hawezi kujenga hospitali kwa pombe na watu wakatibiwa? Lakini Uislamu haukuangalia hospitali, shule wala usafiri wa public. Ilichotazama hali ya walevi baada ya kunywa. Kundi la walevi wakilewa na wakabobea kwenye ulevi wataacha ibada. Kundi la walevi wakibobea katika ulevi hawatatunza familia zao. Wajua mlevi anaangalia sana kulewa kabla ya kununulia kalamu mtoto aende shule, kabla ya kumnunulia nguo mama avae, kabla ya kumnunulia mtoto nguo au chakula ale. Kumbe ulevi pamoja na kuwa unaweza kutoa faida kwa muuza ulevi, lakini unatengeneza madhara mengi sana kwa wanaokunywa. Walevi wengi wanaathirika na ulevi na wanapata madhara makubwa kuliko wale wanaouza pombe. Ndiyo definition ya Uislamu ikasema pombe ni haram hata kama ina faida kwa baadhi ya watu. Sasa Uislamu ndio dini pekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake ameweka halali na haram na akafundisha kila elimu ndani ya Qur'ani. Kitabu cha Qur'ani moja kati ya vitabu vya ajabu na ndiyo muujiza mkuu wa Mtume Muhammad. Kila nabii alipoletwa duniani aliletwa na miujiza. Wengi wao waliletwa na miujiza. Na miujiza iko ya namna mbili. Kuna maujiza wa papo kwa papo na kuna muujiza endelevu. Kuna miujiza ikifanywa inakuwa endelevu. Kuna miujiza ikifanywa inafanyika hapo hapo inaisha. Kwa mfano, muujiza aliyofanya Nabii Allahi Musa alayhi salam mbele ya Farao. Ile miujiza 10 yote aliyoifanya mbele ya Farao, ile iliisha pale pale. Kubadili damu, maji kuwa damu, ilifanyika pale pale ikaisha.
Kutoa chura wengi ilifanyika pale pale ikaisha. Fimbo kugeuka nyoka ilifanywa pale pale ikaisha. Kutia mkono kwa pani ukatoka mweupe kama theluji ilifanyika pale pale ikaisha. Miujiza ya Nabii Isa, Yesu, kuponya watu wenye mbaranga ilifanyika pale pale ikaisha. Kufufua watu wakaja wakawa wazima ilifanyika pale pale ikaisha. Miujiza ya kuwafanya vipofu kuona ilifanyika pale pale ikaisha. Alafu iko miujiza inayoendelea. Kwa mfano, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alifanya muujiza akiwa na umri wa miaka 12, hata risala ya utume haijafanywa. Akiwa na umri wa miaka 12, akiwa safarini na babake mdogo, anatoka Maka anakwenda Sham, ana umri wa miaka 12, akiwa na baba wa Saidina Ali bin Abi Talib ambaye ni babake mdogo. Walipofika katika nchi ya Jordan magharibi, kilomita 450 kutoka katika mji mkuu wa Jordan, magharibi mwa nchi ya Jordan, mahala ambako kuna njia kuu ya kuelekea kutoka kwenda Syria na maeneo mengine, Mtume salama akiwa na msafara wa Makureishi, akiwa na umri mdogo sana, aliwahi kufanya muujiza kwa kukaa chini ya mti kwa kususia chakula kilichowekwa kwenye hema lenye msalaba. Mtume akagoma kuingia kwenye hema lenye msalaba, akakaa chini, na kwa sababu hema hili liliandaliwa na padri anaitwa Bakhira. Anaitwa nani? Bakhira ni moja kati ya mapadri wa Kiorthodox, ni Mkatoliki wa upande wa Eastern. Hawa ni katika Magiriki, aliyekuwa anafuata kanisa la Ugiriki. Alikuwa mmoja kati wa mapasta wakubwa sana, na huyu ndio aliyemgundua kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu akiwa na umri wa miaka 12. Na siku hiyo ndo alitoa maelezo kwa babake mdogo, yule mtoto asiende hiyo safari, wamrudishe, Mayahudi watamuua, kwa sababu aliona alama za utume katika mgongo wake, katika mgongo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nini kilitokea? Mtume katika ile nyumba iliyokuwa imetengenezwa, lile hema lilotengenezwa, kulikuwa na sanamu ya Bikira Maria na sanamu ya Yesu. Bwana Muhammad akashindwa kuingia ndani, kukwepa kuinama mahala penye msalaba ambao ulikuwa juu yake, na mlango ulikuwa mdogo, angeipita pale, angepita chini ya msalaba na kauinamia msalaba. Mtume akaacha kuingia ndani, wazee wote wakaingia ndani kwenda kula, yeye akakaa kwenye mti akawa anacheza. Kitendo cha kukaa kwenye ule mti, chini ya ule mti, basi wanyama wote waliokuwa wanakula majani na wenyewe wakasitisha ratiba ya kula, wakaja kumzunguka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakakaa pale kwa zaidi ya dakika 45. Bakhira yuko kwenye chakula, hamuoni mtoto mdogo kwenye kundi, anapata mashaka, huyu mtoto yuko wapi? Anauliza, hamuoni. Akaamua kutoka katika mlango. Alipochungulia nje akakuta wanyama wamekizunguka kijimti, na pale kwenye mti kulikuwa na kivuli ambako mtume alikaa. Baada ya hapo Bakhira akainuka kumfuata mtume, na mtoto yule Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akainuka kumfuata Bakhira, wakakutana katikati ambako jua lilikuwa kali. Mungu akafanya muujiza wa kwanza, akateremsha wingu la kumzuia jua mtume, akawa haungui. Wamesimama wawili kama mimi nilivyo na amiri wenu, mimi niko kivulini, amiri yuko jua, amiri yuko kwenye jua, yuko kivulini, mimi niko juani. Bakhira ilimpa shida, akamleta kule alipokaa yeye mtume, alafu yeye akahamia pale alipokaa mtume, kivuli kikachenji na safari kikajua kukamfunika mtume, na pale pale Bakhira akabaki katika jua. Hili jambo likampa shida sana Bakhira, akamwita baba yake, akaeleza historia, akamwambia mimi naona huyu ana dalili za utume kwa sababu kuna dalili nyingi nimeziona. Ili niamini, naomba avue kanzu yake nimwangalie katika bega lake. Alipomvua kanzu yake, alipoangalia juu ya bega lake, akaona kuna alama ya utume. Na ndiyo maana unasikia kuna kasida inasomwa, anayo alama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasida hii haikutungwa tu kwa lengo la kumtangaza tangaza, kumtajataja, kumtukuza tukuza. Alikuwa na alama kweli ya utume katika bega lake. Alipotoka pale mtume akarudi katika lile sehemu, Bakhira akaleta chakula akamletea mtume pale, akala pale. Ule mti ambao mtume alikaa mwaka wa 617 Baada AD miaka 600 na 512 wa mti ambao Mtume sasa baada ya kuzaliwa 587, mwaka 587 Mtume ndo alikaa chini ya kile kivuli. Ule mti uko hai mpaka kesho kutwa, sio leo, mpaka kesho kutwa uko hai. Huo mti nao sema ambao Muhammad alikaa chini yake uko hai mpaka kesho kutwa. Ukiingia YouTube, ingia YouTube, andika the only living swahaba, the only living swahaba, swahaba wa pekee aliyebaki hai. Ukiandika utakuja huo mti. Alikaa Mtume mwaka 587, ana umri wa miaka 12, uko hai mpaka leo. Huo ni muujiza wenye kuendelea. Mti unapatikana katika nchi ya Jordan, kilomita 240 51 kutoka makao makuu ya mji wa Jordan upande wa magharibi. Ukiingia YouTube unauona huo mti. Sasa nini ninachotaka niseme katika hili? Kwamba miujiza Mwenyezi Mungu aliyoifanya ni mingi kupitia manabii wake, na iko miujiza ilifanywa imeendelea kubaki. Sasa miongoni mwa miujiza ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambayo ilifanyika na ikaendelea ni hii Qur'ani. Ni hii Qur'ani. Nataka niulete huo mti angalau muone, sababu inawezekana baadhi yenu hamjauona. Na bahati nzuri ukiufungua hapa video, picha ya kwanza utakayoiona ya kwangu, kwa sababu ndio Mwafrika wa kwanza niliyozungumza habari za only living swahaba. Baada ya wazungu nilizungumza mimi wa kwanza. Huu hapa. Huo ndo mti unaitwa the only living swahaba. Nafikiri unauona mti hapa. Naweza kuipitia hii video kila mmoja hiyo picha angalau ukauona. Huo ndo mti ambao Mtume alikaa. Upo hai mpaka kesho kutwa. Sio story. Angalieni sije ikajizima, kuwa nashika kwenye screen hapo, sije kawa inajizima. Nataka nionyeshe nini? Kwamba Mtume alifanya miujiza mikubwa, lakini shida ya Waislamu ni kuto kutangaza maajabu aliyoyafanya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yaani shida yetu Waislamu, tumekuwa hatuna tabia ya kuzungumza mazuri ya Uislamu ili watu wakahamasika na kuupenda Uislamu. Yaani vyetu wenyewe sisi kazi yetu ni kuvibeza badala ya kuvizungumza. Na hilo ni tatizo kubwa ambalo binadamu sisi tunalipitia. Ndiyo maana leo Waislamu hatuna msaada. Ndiyo maana leo Waislamu hatusaidiani. Cha ajabu, cha kusikitisha na cha kushangaza, mimi najua katika sekondari nyingi kunakuwa na misikiti, hata hizi za shule za serikali kunakuwa na msikiti maalum kwa ajili ya kusali watoto wa Kiislamu. Yaani mimi nakaa hapa sijui hata kama Geita mnaswali kwenye kijumba cha kupewa kama hiki ambacho hata madirisha hakina, nyumba ya kufanyia ibada inakosekana. Lakini nataka nikuambieni, hapa ndiko kwenye mafanikio yenu. Hapa msikitini hapa ndio kwenye mafanikio yenu. Tunapotaka kufundishana maswali na majibu kwa wale ambao tunaamini uwezo wao uko chini, tunatakiwa tukutane hapa. Hakuna mahali pengine tutakutana zaidi ya hapa. Mimi nikiwa na bomu fataki nataka kukufundisha ya mafanikio katika elimu, nitakufundishia hapa. Siwezi kukufundisha mbele ya watu wengine wanaona, wanasikiliza, hawaamini imani yetu. Sijui nimeeleweka sawa sawa. Lakini sisi wenye imani yetu mahali pa kukutania hapa. Hapa sio tu kwa kuswalia, nataka mjue hilo. Hapa mnatakiwa mfike mahali mjue katika nyinyi mnaosoma nani kipanga, lazima mjuane. Yaani hiyo ndo lengo la kuwa na msikiti. Msikiti lengo lake ni kujuana uwezo katika jamii. Kwa kuwa huu ni msikiti wa shule, mnatakiwa nyinyi wanafunzi mjuane katika form 6 nani kipanga, form 5 nani kipanga, form 4 nani kipanga, form 3 nani kipanga, form 1 nani kipanga. Alafu mnatakiwa mjue kina nani vilaza, mnawainuaje? Mahali pa kuwainulia ni hapa. Lazima mpange program. Mnaitana hapa, jamani, fulani yuko nyuma kwa uwezo wake, fulani anajua, tukakae chini tufundishane. Usiku mnakubaliana, mnainuka, mnasali rakaa mbili, mnampa elimu yule mwenzenu yuko nyuma kwa elimu, ili mradi naye ajue, kwa sababu kumuinua Muislamu mwenzako kielimu ni swadaka. Sijui nimeeleweka sawa sawa? Sio mimi nawaburuza darasa nzima. Ni kweli unawaburuza darasa nzima, lakini usiwaburuze Waislamu.
Hakikisha Waislamu wako nyuma yako, wajue tu kwamba wewe ni kipanga na wao wanafaidika kupitia wewe. Muislamu anatakiwa awe manufaa kwa jamii, ima kwa mdomo wake au kwa mkono wake au kwa nguvu zake. Sasa atakuwaje manufaa kwa jamii kwako? Ni lazima wewe ufundishe. Kwa hiyo kama mlikuwa hamna huo utamaduni, nataka kuanzia leo mfanye research, mjuane kila darasa na namna ya kujua zile pepa za kila mwezi kama zipo, kama muda fulani zipo, muone nani maksi zake zinashuka. Mkae naye chini, mzungumze naye. Hilo ndo jukumu lako amiri, kujua kwa nini maksi zako zinashuka. Yani ikitoka labda testi za mwezi wa kwanza, alamini mwezi wa pili ama watatu, labda za form 1, mnatakiwa Waislamu wote mnazikusanya, mnakaa chini. Nani amepata A, nani amepata B, yani nani amepata 1, nani ana A nyingi, nani ana B nyingi, nani ana C nyingi, mnajuana. Mkishajuana hivi manake mnafahamu huyu mtu uwezo wake mkubwa. Wale wenye C na D mnakaa nao chini, mnawanyanyua. Kwanza mjue kwa nini wanashuka, kwa nini wanapata D, kwa nini wanapata F. Lazima mfike mahala mfanye nini? Mjue. Mkishajua mnatafuta njia ya kuwasaidia. Mwakani kwenye testi ijayo mnawatazama tena. Je, pale kile mlichopanda kwenye vichwa vyao kimefanikiwa? Mmeweza kuwatoa kutoka kwenye D na F, mmewapeleka kwenye C na B? Inayofuata tena mnawahamisha kutoka kwenye C na B mnawapeleka kwenye B na A. Mwisho wa siku mnajikuta mmefanikiwa, na hii inajenga mapenzi. Leo ikitokea mtu alikuwa hana uwezo mkubwa darasani, mkambusti katika masomo, from nowhere Mungu kamwandikia kawa mkuu wa mkoa, wewe bado hujapata kazi, hawezi kukusaidia? Hawezi kukusaidia. Atakumbuka kwamba kama sio juhudi ya huyu, wallahi mimi nisingekuwa mkuu wa mkoa, wallahi mimi nisingekuwa mkurugenzi. Atakumbuka yale magrupu yenu yale mnayounda ya wanafunzi mliomaliza shule mwaka fulani, mnajuana, mnaulizana, jamani tuliosoma Geita sekondari kuna mwenzetu yuko chansi gani, yuko nafasi fulani fulani, bwana amekuwa mkurugenzi. Huyo mnajua anakusaidieni vipi katika nafasi. Kama we ni mkandarasi, kwa mkurugenzi utapata kazi. Kama ni mfanyabiashara, kwa mkurugenzi utapata leseni. Itakurahisishia kufanya kazi. Ndivyo inavyotakiwa. Mimi leo kama kiongozi wa dini nikifika mahali napata respect kwa viongozi. Kwa nini? Kwa sababu yako nayofanya kwa jamii. Viongozi lazima waniheshimu. Ndio maana ninapokuja nitapewa ulinzi wa serikali, nitapewa ving'ola vya polisi, nitasindikizwa kwenye mikutano, nitafanyiwa hiki, nikitaka vibali viongozi watakuja hotelini, tutakaa, watataka mawazo yangu, kwa sababu mimi tayari nimekuwa matunda mwenye manufaa katika jamii, na wewe kuwa matunda na mwenye manufaa katika watu wanao kuzunguka. Tumeelewana sawa sawa? Tumeelewana vizuri. Kwa hiyo naliomba kwa dhati ya moyo kabisa ili muliweke katika program zenu. Muhakikishe kwamba katika shule hii hamuoni, yani msikubaliane, msiridhie hata kwa bahati mbaya mtu anatoka na division 4. Ondoa hiyo kitu. Yani mtu kafeli, mbebeni basi aondoke na 3. Sijui nimeeleweka sawa sawa? Nimeeleweka sawa sawa? Lakini mnambebaje kufika 3? Lazima kwanza mtengeneze huo utaratibu. Mtengeneze huo utaratibu. Huo utaratibu mnautengenezaje? Huo utaratibu mnautengeneza kwa njia ya kufanya research, kujua katika kila darasa nani uwezo wake uko chini, anasaidiwaje, nani uwezo wake uko juu, anatumikaje kusaidia wengine. Sisi viongozi wa dini, sisi maustadhi, sisi mashehe, mimi nimefanya mahubiri ya dini, elimu linganishi Biblia na Qur'ani. Hiyo nimefanya sana katika umri wangu wa miaka 22, 23 mpaka miaka 30 hapo. Nimefanya sana kazi hiyo ya kuhubiri elimu linganishi Biblia na Qur'ani. Kuna wakati sisi unaenda kwenye muhadhara, unataka kusimama, yani swali linaulizwa, likiulizwa swali limeulizwa, labda mtu anauliza Yesu kafa msalabani, mfano. Mtu anakuja kuuliza, katoa haya, nyinyi mnapinga Yesu akufa msalabani, mimi naonyesha kafa, anaonyesha aya kadha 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 kadha, anauliza swali Waislamu. Nyinyi wenyewe walimu mlio nyuma mnajuana kwamba mada ya msalaba fulani ndo anaiweza zaidi. Si nimeeleweka hiyo?
Nimeeleweka hiyo eh? Yaani mnajuana kabisa kwamba fulani kwenye mada ya msalaba, yaani huyo hata akija na elimu kutoka mbinguni atashuka tu. Sasa hata ukipewa wewe kwenda kujibu, utatengeneza foundation, na ukimuona anaanza kukuletea mazingira ya kufanikiwa kumuwin, unaambia inawezekana mimi elimu yangu ndogo, nafundisha elimu ndogo. Au unaweza kutumia maneno makubwa, inawezekana mimi elimu yangu ya chuo kikuu nafundisha mtoto wa darasa la 4, hunielewi ninachosema, ngoja nikupe mwalimu ambaye anajua kufundisha darasa la 4, mimi elimu yangu kubwa hunielewi. Unaacha maiki, unamkaribisha mwenzako, anakuja, anamchapa kibano, Uislamu unapanda. Sasa hiyo ndo mbinu, yani lazima mjuane nani anajua nini. Kuna watu wako vizuri kwenye mathe hapa. Wale walio wazuri kwenye mathe wawasaidie wale ambao hawako vizuri kwenye nini? Kwenye mathe. Kuna watu wako vizuri kwenye physics. Wale wasiojua vizuri physics wawe walimu wale wanaojua vizuri physics. Kuna watu wanajua vizuri chemistry. Wale ambao wako chini kwenye chemistry wawasaidie ambao bado wako chini kwenye chemistry. Vivyo hivyo kwenye biology, vivyo hivyo kwenye masomo yote, geography na kadhalika. Hii inasaidia nini? Inasaidia kumfanya hakuna mtu anayesubiri msaada wa mwalimu. Sio kila jambo mpaka mwalimu afundishe. Mwalimu anatekeleza wajibu wake darasani, na unaweza uelewe au usielewe. Mwingine ubongo wake na uwezo wake wa kufikiri na kuhifadhi na kuchakata ni wa polepole. Na hasa sisi wanamume wengi ubongo wetu uwezo wake wa kuchakata ni wa polepole. Unajua mwanamke na mwanamume kwa kuchakata kwenye ubongo tunatofautiana. Wanawake wanachakata mapema kuliko wanaume. Wanawake ni wepesi kuelewa kuliko wanaume. Ndio maana mwanamke anaweza kutunga jibu sekunde 10 akatoa jibu la kukuridhisha na ukafika mahali ukaona hajafanya hilo kosa. Sio, umenielewa? Niliwahi kusikia kisa kimoja. Nataka nionyeshe hapo mfano wa wanawake. Kuna mtu mmoja alikuwa na wivu sana. Ana mke wake. Yeye akaamua kwenda kujenga pembeni mwa mji. Kule pembeni kwa mji alikojenga akazungushia fensi. Alafu kila kitu anaweka nyumbani. Kila kitu anaweka nyumbani. Alafu akitoka anafagia. Anafagia kwenda nyuma ili akirudi aone nyayo za nani zimepita. Ikaenda yule mwanamke akaona huyu asinchezee mimi. Unajua mwanamke huwezi kumcontrol. Nyi wanaume nataka nikwambieni, mnakokwenda mtaoa. Hakuna kiumbe mgumu kumuongoza kama mwanamke. Ni bora upewe ng'ombe 1000 kuliko kupewa mwanamke mmoja. Maneno magumu lakini ndo ukweli. Yaani mtafika mahala mtanielewa. Ukioa ipo siku utakaa chumbani utadondosha machozi mwenyewe, utoke jicho jekundu kwa kulia. Alafu watoto wajiulize, baba mbona macho mekundu kala bangi? Kumbe umekorofishwa na mamake. Yaani huko mtakupitia tu. Sisi tunawaambia tushayapitia, tunayajua. Mwanamume anafagia. Mwanamke alipoona hiyo mbinu akamwambia, sikiliza mme wangu, kuna wakati ukisafiri mimi hapa nakosa matunda, nakosa baadhi ya vitu. Niruhusu utaratibu mmoja utakaonisaidia kununua vitu. Kuwepo na muuza mfanya biashara mmoja tu. Mruhusu yawe anapita, alafu nitengenezee kapu. Lile kapu utakuwa unalitia kamba. Unaniachia pesa. Nikiishiwa mahitaji huku huku juu, asiingie ndani, apite tuko chini. Mimi nashusha lile kapu langu na kamba, namwekea na pesa, ananiwekea vitu vyangu, vinapanda juu, mimi naendelea na maisha. Ukichelewa kurudi, mimi napata nyanya, vitu vidogo vidogo vya kuoza vile na vipata, sababu nachelewa wakati mwingine ukisafiri wiki, wiki mbili, nyanya zinaisha, nashindwa kupata vitu vya kupika. Mwanamume akaona da, huyu mwanamke mtu mwema sana huyu. Yaani huyu mimi lazima nimpe na zawadi. Akamnunulia na zawadi. Yule mama akawa kazi yake ni hiyo. Alipomzoea yule muuza biashara, siku moja akamwambia, sikiliza, mimi nimechoka kukaa humu ndani peke yangu, nataka kutoka. Sasa unatokaje? Akamwambia, mimi ninayo funguo ya ziada. Wakati mume wangu anatoka siku moja nichukua funguo nikaikandamiza kwenye sabuni. Sana kupa sabuni, nenda kanitengenezee funguo. Ukileta funguo nakupa zawadi hujawahi kupewa na mtu. Ajiuliza anataka kupewa nini? Akafikiria. Jamaa akaona, yani mimi nikose zawadi kwa ujinga, nipe sabuni. Akaenda kwa fundi wa funguo, akachonga funguo, akaipeleka kwa mama. Mama alipompelekea funguo akamwambia ngoja ni testi. Akatesti, akamwambia ingia ndani, akaingia, zawadi yangu mwili wako. Wakamalizana.
Mapenzi yakakolea, watu wakaanza kujua muuza biashara anapita kwa mke wa tajiri na ameshakuwa hawala yake. Fununu zikazunguka zikamfikia mzee. Mzee akapata taarifa, baba, babu jinga, inama ufikiri mali yako inaliwa. Yule jamaa anafikiria, katega mitego yote imegoma. Yaani yule mama kategwa mitego yote imegoma. Akaona huyu asiniletee ujinga mimi. Akauliza watu, hivi jamani, hakuna njia nyingine ya kumkamata mtu mzinifu? Akaambia, ipo. Kijiji cha 5 kutoka hapa kuna jiwe liko pembezoni mwa mto. Lile jiwe ni moja kati ya majiwe ya mizimu. Ukiingia katika lile jiwe, kama umefanya dhambi, unasema mimi fulani bini fulani, kama nimewahi kuifanya dhambi fulani, basi jiwe litikisike liniangushie kwenye maji nife. Yaani kama kweli umefanya hiyo, lazima we utakachofanya lazima tulitatikisika na utaanguka. Na kama hujafanya jiwe halitikisiki. Yule akaona hapa ndo naenda kumgundua mke wangu, nitamjua tu. Wanawake wana akili baba, sikilizaga hivyo hivyo. Yule bwana akaambia mke wake, mke wangu umezini. Mume wangu unasema sema umezini. Sio mume wangu mimi sijazini. Akaambia umezini, una dalili zote za kuzini. Sina ushahidi wa direct, lakini kwa namna ninavyoisoma ramani, umezini. Ambia sijazini. Ambia tarehe fulani aliingia mwanamme, tarehe fulani aliingia mwanamme. Anaambia una ushahidi mume wangu? Mungu anasema ushahidi wa kuzini, wanamume wawili wenye akili timamu, kisu kiwe ndani ya ala, ukione kinavyochomoka, ulijuaje? Akamkorofisha kwa maneno na hoja mpaka mwanamme akajiona hana hoja za msingi. Yaani akili ya tukio inaonyesha kweli kafanya, uthibitisho wa kisayansi hakuna. Yule mwanamke akafika mahala akaambia, mi bora nijiue. Akaambia usijiue mke wangu, mimi nachotaka twende kwenye jiwe, kuna jiwe la mizimu huko, ukisimama kwenye hilo jiwe linatikisika, kama kweli umefanya unakufa. Uko tayari kwenda kuapa? Akaambia niko tayari, lakini unipe muda, usiwe na haraka, nipe muda, safiri, ukirudi mi nitaenda kwenye hilo jiwe kuapa. Yule bwana akaambia hilo jambo dogo, tena hii inawezekana anataka kukutana na yule hawala yake. Cha kufanya hapa lazima nitengeneze mazingira ya kumkamata. Akaweka mitego yote ya kumvizia ili jamaa akija ajue alifanya. Basi jamaa kaondoka, yule bwana kapita. Alipofika akamwambia, leo marufuku kuingia ndani kwangu, lakini nataka nikupe story. Tarehe fulani siku fulani mimi nitakwenda kuapa. Jambo letu mshua kesha lishtukia, na mimi natakiwa nikaape, lakini unachotakiwa kufanya hiyo siku ikifika saa 3:30 asubuhi, pita hapa leo, utakuwa usiuze bidhaa, waambie watu unakodisha punda. Yaani ukipita hapa chini waambie nakodisha punda, wewe ndo iwe maelezo yako kukodisha punda. Kazi gani punda nitafanya mimi? Sawa sawa. Ikafika tarehe, jamaa karudi, kaambiwa jamaa alikuja, lakini naona kama alizungumza naye tu akauza vikaisha, akapandisha kapu, hakukuwa na neno lolote. Anasema basi ngoja tutaendelea kuwatega, lakini tarehe ipo, tutakwenda kuapa. Yule mwanamume akasubiri tarehe. Tarehe ilipofika, ule usiku wa kuamkia asubuhi ya kwenda kuapa kwenye jiwe, mwanamke akaanza kuugua tumbo. Tumbo lilimbana kupitiliza, lakini tumbo feki, sio tumbo la kweli hilo, tumbo la uongo. Mwanamke analia mpaka anajisagasaga. Muda ulipofika yeye akachelewa kama dakika 20 hivi, mpaka mwanamume anamwambia mimi najua wewe hutaki kwenda tu, huna lolote, umefanya jambo ndio maana unakataa kwenda kuapa. Mwanamke anasema wallahi mme wangu mimi sijakataa, mimi tumbo tu linanisumbua, lau nitapata nafuu kwenye tumbo mimi nitakwenda. Mwanamke akajipara na kila kitu, lakini nguo za ndani hakuvaa. Muda ulipofika kwenye saa 4:30 anasikia mtu anapita mara ya pili, nakodisha punda. Mwanamke akamwambia mumewe, naomba kodi punda, mimi anibebe huyo punda tuende. Mwanamke akakubali. Mwanamume ikabidi akodishe punda kwa mwanamume ambaye ni hawala wa yule mke wake. Akakodisha punda, wakaanza safari. Wakati wanaenda wamekaribia katikati ya kile kijiji, kutoka kijiji cha 4 cha 5, wamefika katikati ya pori, wako wawili tu. Yule mama akazidiwa na tumbo, akaanguka, akajigaragaza, akajifunua maungo yake yote, akajiacha utupu mzima, Akajitanua, kila kiungo kikawa wazi. Yule bwana akaenda akamfunika mkewe, akasaidiwa na yule bwana wakamfunika. Ujui, unajua kama mnakodisha punda na wewe uko na punda wako, mke wa mtu kajifunua, manake mko wawili mtamfunika pamoja. Wakamfunika pamoja, wakamalizana naye, wakainuka, safari inaendelea, hao kicha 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 kicha. Akaanguka mara ya pili, akajifunua tena, jamaa akachungulia, wakamfunika. Anamuuliza, mbona mke wangu kuvaa? Ambia nimezidiwa mitumbo, hata nguo ya ndani nimesahau. Pucha pucha, mara ya tatu kamfunua tena, akaenda. Wakafika mpaka kwenye lile jabali. Walipofika kwenye jabali, mwenye punda kakaa pembeni, ambaye ndo mzinifu, mwanamke anakwenda kuapa. Alipofika kwenye jiwe akasema, naapa kwa Mungu, wallahi billahi tallahi, na mizimu ya jiwe hili, kama mimi utupu wangu umewahi kuonekana na mume wangu na mwanamume huyu, basi jiwe linitikise hapa nianguke nife. Lakini ikiwa mimi utupu wangu umeonekana na mume wangu na mwanamume huyu tu mwenye kukodisha punda, Mungu kuanzia leo nisamee hapa, nisitikisike kwenye jiwe hili. Automatically katoa lugha inayoonyesha wale wawili ndo amemuona. Mume anajua kuonekana utupu wakati anaanguka, mke anakusudia kuonekana utupu wakati wa zinaa. Si mmenielewa? Jiwe likatulia. Kaapa mara ya pili, jiwe likatulia. Kaapa mara ya tatu, jiwe likatulia. Akamshika mkewe, ambia, pumbavu sana wale, wanakuchongea tu, wanasema umezini, kumbe hujazini, uongo mtupu, hamna hicho kitu, watu wabaya sana. Akaanza kuwataja mmoja mmoja waliompa taarifa za zinaa za mkewe. Akijiosha mbele yao, kumbe mke kafanya kama alivyofanya. Hiyo ndo akili ya mwanamke. Mwanamke anaweza kufikiri jambo hapo hapo, akakupiga chenga ya mwili, ukajikuta mbele nyuma nyuma mbele, na ukaamini nyuma ndo mbele. Yaani anakuzungusha pale pale, na ukizunguka unaamini unakoangalia ndo mbele, kumbe nyuma. Anakwambia geuka, ukageuka kichwa, afu kaona huku mbele, kumbe anaona macho ila mgongoni uko nyuma wewe. Sasa wanamume, uwezo wetu, bongo zetu zina uwezo mdogo sana wa kuchakata mambo. Mara nyingi tunahitaji sapoti katika elimu. Mara nyingi tunahitaji sapoti katika elimu. Tunahitaji watu watakaotuboost. Amir, nikuombe kwa dhati kabisa muanzishe hiyo program, na nyinyi ambao mna uwezo mkubwa katika baadhi ya masomo, mnafanya vizuri, basi wafanyieni ziada, wafanyieni ihsani, wafanyieni mapenzi wenzenu. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini wote ni ndugu. Na udugu wa Uislamu ni mkubwa kuliko wa kuzaliwa. Uko wakati udugu wa kuzaliwa hamwezi kurithiana, lakini udugu wa Uislamu hauna lugha, ni udugu unaweza hata kurithiana, ni udugu wenye nafasi na thamani kubwa. Unaweza kuwa baba mmoja mama mmoja, lakini mmoja kati yenu kartadi, hamrithiani tena, hata kama amezaliwa baba mmoja mama mmoja, wala hamrithi babake, japo amezaliwa kutoka katika mifupa yake. Udugu wa Uislamu ni kitu kikubwa. Vijana, onyesheni nia ya kushikamana, kuweni kitu kimoja, onesheni namna ya ushirikiano wenu, kuweni watu mnaopenda kuwa kitu kimoja, kuelimishana. Tutafute wasio na uwezo tuwasaidie, tusiwacheke. So, ai jamaa lile linakula ada ya babake tu, halina lolote. Nataka nikuambie, kusoma ni kitu kingine na kufanikiwa ni kitu kingine. Huyo mnayemcheka leo bwege anakula ada ya babake, hana anachokifanya, hafanyi vizuri shuleni. Ipo siku utamkuta bosi katika mgodi wa madini, na wewe mwenye digrii huna kazi. Ulimfanyia ubaya atakuajiri? Uliacha kumsaidia atakuajiri? Kwani naomba nikuulize swali, Bakhresa sikasoma mwisho darasa la saba? Si mnajua kwamba Bakhresa kasoma la saba primary school, kaishia la saba kama mie, afadhali Bakhresa, mimi nimeishia la tatu primary school, nikaachilia mbali shule, maisha yalikuwa magumu, nikatwanga mbele ya safari. Lakini nataka nikwambie, kama kuna mtu alimfanyia ubaya wa kumsaidia shuleni Bakhresa leo, atampa kazi? Hawezi kumpa. Japo aliishia la saba, lakini leo ndo tajiri wa Tanzania. Mafanikio ni kitu kingine na elimu ni kitu kingine. Tenda wema sana, huwezi kujua nani atakuwa msaada kwako.
Usimdharau mtu kwa hadhi yake, usimdharau mtu kwa muonekano wake, usimdharau mtu kwa jinsia yake, usimdharau mtu kwa kila hali, kwa sababu huwezi kujua nani ni nani na atakuwa nani wakati gani, na huwezi kujua mwisho wako wewe utakuwa wapi. Unaweza kuwa kipanga darasani ukaferi. Mimi nataka niwaambie maneno magumu kidogo, lakini natoa mfano. Shuleni kwetu mimi nilifanya vizuri sana darasa la 3 mpaka la 6, la 5, la 4. La 5 nilikuwa mvivu. Mvivu hasa kusoma. Mimi nishakula bakola za baba, sitaki kwenda shule. Sio inaeleweka sawa sawa? Na kuna watu walikuwa wananiburuza shule kwa darasani. Yaani wananiburuza. Nikitoka 5 bora manake kuna 4 juu yangu. Nikitoka 7 bora manake kuna 6 juu yangu. Lakini nataka nikuambie karibu 80% ya wanafunzi wote niliosoma nao na wapita kwa maisha. Yaani wale wanafunzi niliosoma nao darasa moja zaidi ya 90% na wazidi kiuchumi. Na wazidi kiuchumi mbali, yani mbali. Japo sikuwa mzuri sana darasani, lakini na maisha tofauti sana na walionizidi darasani. Nataka nikufundishe kitu. Hakuna anayefanikiwa kwa ujanja na akili yake au kuwa na elimu kubwa. La, unafanikiwa kwa matakwa ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Jitahidi kuwa mwema ili Mungu akuinue. Jitahidi kuwa mwema ili Mungu akuinue. Wako marafiki zangu nilikuwa nasoma nao darasa moja kama hivi, dawati moja. Dawati moja. Lakini maisha yao leo huwezi kufananisha na ya kwangu. Huyo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nachotaka nikwambie, huyo unayekaa naye darasa moja, unamdharau, humthamini, huyo anaweza kuja kuwa bosi na ukahitaji msaada kwake. Tusaidiane katika nafasi ya elimu. Ndio Uislamu unavyotaka. Natoa mifano yote inataka niwajenge kisaikolojia, muone wenye uwezo wawasaidie wasio na uwezo, ili tuweze kupata watu wenye mafanikio, lakini kubwa kujenga relationship, mahusiano mazuri. Mahusiano mazuri. Tunahitaji kuwa na mahusiano mazuri. Ndugu zangu, baada ya maelezo yangu hayo, natumai mtakuwa mmenielewa, na sasa hivi saa 6 kasoro dakika kidogo. Baada ya maelezo yangu haya, tumebakiza kama lisali moja hivi tuingie katika sala ya dhuhuri. Tumebakiza lisali moja tuingie katika sala ya adhuhuri. Nilisema mwanzoni katika maelezo yangu, mafanikio makubwa katika elimu na kitu chochote yapo katika kumcha nani? Allah. Ibada. Vijana wengi siwaoni alama ya sijda. Hii ni kuashiria hamswali. Ni maneno magumu lakini ndio ukweli. Si Mwenyezi Mungu amesema katika surati Fathi sura ya 48 aya 27, alama za wanaosali ziko katika vipaji vyao. Ukiona we una alama ya kipaji chako, huonekani alama ya sijda hapa, manake wewe usali. Kama unasali lazima sijda itakuwepo. Hii inathibitisha vijana wengi mnasali kwa kudonyoa. Ibada zenu za kuungaunga. Yaani ukipata muda unasali, bize zikikuzidi kidogo unaacha. Nataka nikwambie, huwezi kufanikiwa kwenye elimu kama huna huko karibu na Mwenyezi Mungu. Hivi hujawahi kuona mtu alikuwa kipanga hakosi nafasi tatu bora za juu na kwenye mtihani wa taifa akaferi? Hujawahi kuona? Kaondoka na 4 au kaumwa tu ghafla kashindwa kuhudhuria mtihani. Hamjawahi kusikia hiyo story? Au mtu anakaribia mtihani wa taifa anaanza kupata mashetani yasiyoeleweka, yametokea wapi? Hujawahi kuona hiyo? Nataka nikuambieni siri ya kujificha kwenye mgongo, kuondokana na tatizo la shetani ni nyinyi wenyewe kufanya ibada. Ibada inamkimbiza shetani kwa nafasi kubwa sana. Naomba kwa dhati ya moyo kabisa, fanyeni ibada. Fanyeni ibada. Fanyeni, fanyeni, fanyeni ibada. Fanyeni ibada. Ibada inakuzuia na vitu vingi. Ibada inakukinga na vitu vingi. Ibada inakuondoa kwenye vitu vibaya vingi. Ibada inakuongoza kwenye mema mengi. Ibada inaongeza ufahamu. Sala za usiku. Sala za usiku.
Sala, nataka niwape siri. Miongoni mwa shule za Kiislamu zinafanya vizuri ni Bonga Sekondari. Naisikia hiyo shule ya Kiislamu? Eh? Lakini siri ya ile shule watu wanasimama sana usiku. Mimi nakwambieni ukweli. Sioni aibu wala tabu kusema hili. Mimi karibu watoto wangu wote wamesoma pale. Sheshe, ulisoma wapi? Ulisoma pale pia na wewe? Au Rama peke yake? Watoto wangu wengi mimi walisoma pale. Na hakuna aliyetoka na 4, hayupo. 2 1 2 1. Hawa wanangu wote wametoka na hizo division. Lakini siri yake kubwa ni visimamo vya usiku. Ndio maana niliwaambia leo nitawapa siri, nitawafundisha, lakini nyuma ya kamera. Si mmenielewa sawa sawa? Visimamo vya mnapata muda wa kusimama. Ukisikia kisimamo cha usiku haina maana eti uanze saa 6 mpaka saa 11 alfajiri, saa 1:30 muda wa darasani unasinzia. Sio tafsiri yake hiyo. Kisimamo cha usiku kinaweza kuwa dakika 15, lakini ukatoka na kitu cha ajabu. Ndio hii siri nataka niwape leo, tuseme inshallah. Kisimamo cha usiku kina siri kubwa sana. Kuna maana vitu vichache tu ukivifanya kwenye hicho kisimamo baada ya rakaa mbili, yani we ni bonge la bosi, yani we kila kitu kwako ni chepesi tu. Utaona kila kitu kinakuwa chepesi. Na ukiweza wakati unafanya kisomo chako kuwa na glasi ya maji au kitu kwenye maji pale mbele, glasi ya maji, na saa unasoma unamaliza vile vitu vyako, ukimaliza changanya na maji mengine kabla ya kwenda kulala, oga yale maji, nenda kalale. Yani hapo umefungua kila kitu. Umeshindwa kuoga mwili mzima maji baridi, osha kichwa chako tu chote, alafu nenda ukaone maajabu ya Mwenyezi Mungu. Nataka nikwambieni kuna siri kubwa kwenye visimamo vya usiku. Lakini usisimame usiku alafu huswali swala tano, ni sawa sawa na umeoga alafu umevaa nguo chafu. Itanuka tu. Itanuka tu. Kwa sababu wewe ndo msafi, nguo ni nini? Kujitia ufundi kuswali swala za usiku na swala tano uzitaki, umepotea pia. Jitahidi uhakikishe swala tano zinaswaliwa kwa wakati. Ikitokea dharura kibinadamu umeikosa kwa wakati, basi hakikisha umeupata muda wa kuifidia hiyo swala. Tunajua wanafunzi mara nyingi mko under control. Uko utaratibu wa shule unaweza kukubana, lakini Mungu aone kwamba hapo kweli umeshindwa kuswali kwa sababu za msingi, sio uzembe. Nimeeleweka sawa sawa? Nimeeleweka vizuri? Jitahidini sana kufanya ibada. Ibada ni kitu kikubwa sana. Baada ya maelezo haya, sasa tutaingia kwenye dua ya pamoja. Tutaingia kwenye dua ya pamoja. Katika dua yetu ya pamoja, inshallah taala, tutaisoma Alam Nasharaha. Hiyo ndio sura tutakayoisoma na tutazisoma mara 40. Mara 40. Tutazisoma mara 40. Alafu kila kituo cha Alam Nasharaha 10 tutaweka nia. Zikifika 10 tunaweka nia. Zikifika 10 tunaweka nia. Zikifika 10 tunaweka nia. Alafu tutaweka nia kwenye ile moja. Kwa hiyo tutakuwa tumeweka nia mara zisizopungua 4. Tuseme unaweza kuja profesa hata nywele hachani, nguo ya kuvaa hana, maisha yake shabiki tu, kazi yake yeye wanaita nani wale? Machawa. Wewe unakuwa chawa wa watu. Yaani wewe msomi unakuwaje chawa wa mtu? Msomi unatakiwa wewe ndio watu wawe chawa wako, sio wewe unakuwa chawa wa mtu. Sasa jitahidini sana kutia nia kupata elimu yenye manufaa. Tuseme inshallah. Kwa kila tutakapofika 10 tutaweka.